Mahakama ya wilaya ya Gairo kama zilivyo mahakama nyingine imefanya uzinduzi wa wiki ya sheria kwa kufanya matembezi ya amani kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa ajili ya kupata elimu juu ya msaada wa kisheria lakini kuifahamu zaidi mahakama. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Irene Liatu amebainisha kesi ambazo zinaongoza katika wilaya hiyo, ambayo moja ya kesi ambazo zinaongoza ni kesi za madawa ya kulevya.
Wilaya ya Gairo, kesi zinazoongoza kuletwa mahakamani, kesi nyingi sana ni za madawa ya kulevya, na kesi za madawa ya kulevya tunasema bangi na mirungi ndio kesi nyingi sana, ndio asilimia nyingi ambayo tunazo katika wilaya yetu ya Gairo. Na kesi hizi tumekuwa tukijitahidi sana kuzisikiliza na kuzimaliza kwa wakati. Lakini kesi nyingine ambazo tunakutana nazo katika mahakama yetu ya wilaya ya Gairo ni ukatili wa kijinsia ambayo ni kesi za kubaka lakini na za kulawiti. Ndio kesi pia ambazo tunakutana nazo katika mahakama yetu ya wilaya ya Gairo. Na kesi hizi pia tumejitahidi kuzisikiliza haraka iwezekanavyo, kwa sababu katika kanuni zetu kesi hizi hazitakiwi kukaa mahakamani zaidi ya miezi 6. Labda nitoe wito kwa wilaya nzima ya Gairo. Tumedhamiria na mahakama ya wilaya ya Gairo tumedhamiria kusikiliza hizi kesi kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe wananchi katika wilaya yetu, unapopata janga lolote la kesi hizi, hasa kwa ukatili wa jinsia kwa watoto, tafadhali sana peleka taarifa mapema katika kituo cha polisi. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo katika hizi kesi za ukatili wa jinsia kwa watoto ni kesi zinachelewa kupelekwa, zinachelewa kutolewa taarifa.
Ambavyo vinahusika na kutoa haki kwa Watanzania viweze kutekeleza majukumu yake kwa weledi, viweze kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia haki, kwa sababu taifa lolote ambalo wananchi wake wanakosa haki ni hatari sana kwa maendeleo ya nchi, ni hatari sana kwa mustakabali na ustawi wa jamii.
Kando na kufanya matembezi, mahakama hii kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Gairo imefanya zoezi la kupanda miti ikiwa ni mwendelezo wa kuifanya wilaya hiyo kuwa ya kijani. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.